Inakuwaje, mambo vipi? Karibu sana kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Of course, tupo kwenye upande wa burudani kidogo, na moja ya habari kubwa ambayo ilitokea siku ya jana usiku ni kuhusiana na Harmonize ambaye aliamua kumweka wazi mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Zuu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize aliposti na kuandika kwamba ukweli humweka yeyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijionee muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zuu. Akaweka emoji za kulia. Nianze kwa kusema I'm so sorry my princess for not ever be proud of you for 1 year and 7 months. Nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafikia pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Nisamehe mwanangu kwa kutopata hata siku moja ya kulala kifuani kwangu ukapata hata joto la baba yako. Nisamehe kwa kufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special. Nisamehe kutokukupa huu umaarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutufurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuvunja mahusiano hayo ya muda mwingi. Moja, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mbili, kitanda hakizai haramu. Tatu, ananipenda kwa dhati, nina imani atakubali na hali halisi. Sitaweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world, na kuomba msamaha hadharani na kuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Official Zulqa Konde Girl. Niliisha sema privately na nasema tena hadharani, I'm sorry to you my wife Sarah. Nina imani utaipokea kibinadamu. Akaweka amen. Baada ya kuposti hiyo posti ya Harmonize walikuja mastaa wengi hapo, akina Aunty Ezekiel, akina Faiza akasema I'm so proud of you, congratulations, watu wakampongeza na nini. Of course comment za watu zilikuwa ni nyingi sana, mpaka sasa hivi ninavyosoma kuna zaidi ya comment 7,000. Comment nyingi sana ambazo zinampongeza Harmonize. Mungu ni mwema wetu baba, inshallah. Yes, ukweli ni tiba, hongera sana, moyo nao utakuwa na amani, family setting na ramali. Okay. Sasa baada ya hii posti ya Harmonize na kupita na amemuomba Sarah msamaha. Sasa Sarah hakukaa kimya baada ya hii posti, akaja akaposti baadhi kama makaratasi hivi, vipimo laboratory of nini na nini, kama vipimo fulani hivi, mother, child, father, akaweka. Of course wataalamu ndo wataelewa nini kitu gani anamaanisha, lakini akaandika kwamba Mungu wangu, watu kweli wanavurugwa. Yes. Mara mbili wamepima DNA ya mtoto, bado majibu ni negative. Ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption, utakuwa na roho nzuri. Alafu akaweka emoji za kucheka. Ukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Natumai utajua kutunza mtoto, ukome kuongopea mashabiki zako. Da, akaweka ile image ya kama ku appreciate au ya msamaha. I post it in Swahili language so everybody will understand. Yeah, akaweka ile emoji. So comment zikaja nyingi pia pale, ana comment zaidi ya 4,000. Akasema mzungu wa baridi ukaka hana joto, shishini wako wewe unafanana na Uchebe kabisa. Watu wamekuja hapa wamemataki, wamefanya nini, maneno mengi ya wengine wanakuja na vitu vingine. So wengine wakaja hapa yafikisha milioni 500, msiache kusikiliza wimbo bora wa kufunga mwaka. Yes, watu wengine wakahisi labda ni kama kiki fulani hivi ya kuvuruga wimbo wa Diamond na nini. So hiyo ni post ya Sarah. Mbona kumeanza kukucha usiku huu? Yes. So hizo ni posti za Harmonize na Sarah. Harmonize amemposti mtoto, lakini Sarah pia akaja aka crash pale kwamba kwa sababu umeshindwa kupata mtoto basi unaanza kutafuta mtoto wa kulea, yani umeshindwa kulea mke unatafuta mtoto wa kulea, umeshindwa kutunza mke, vitu kama hivyo. So hiyo ni posti ya Harmonize pamoja na Sarah kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amepresent kwa watu. Shukran sana, ni Elmando Pablito Escobar kutoka hapa hapa Bongo 5. Ciao.